Kufanya hivyo jamani, kuna wimbo nimeusikia wiki hii umepigwa sana kwenye redio yetu. Ningetaka huyo muhusika kama yupo aje aimbe niusikie vizuri. Mnaonaje? Huyo muhusika huyo, wimbo huu bwana nilikuwa nasikia tu unaimbwa kwa bidii sana sana. Nimeambiwa ni mtoto ndio ameimba. Sasa huyu mtoto yupi? Ndio huyo eh? Ehe. Haya, panda pale. Huu wimbo ni kama wiki hii ulikuwa katika top 10, ulikuwa manake ni kama umepigwa sana mpaka nikasema huu wimbo ni upi? Lakini kusema ukweli hizi nyimbo hata mimi zinanishangaza, ni nyingi sana. Nadhani katika historia ya nyimbo zilizowahi kuimbwa kipindi hiki cha uamsho wa kinabii ni nyimbo zilizoimbwa kipindi hiki ni nyingi mno. Maana kuna nyimbo, kuna sijui maigizo, watu wa comedy, watu wa movie, bongo movie, na wao wamecheza kivyao, watu tu wa kutupia tupia maneno maneno yale ya hizi nini posta, Posta hizi posta za kuposti posti vimaneno fulani fulani vizuri vizuri, wengi wanatupia. Watu wa kuandika vitabu, hapo ndo usiseme. Kumekuwa na mambo ya kihistoria. Hizi nyimbo zilizoimbwa sijui manager wa radio zinaweza kuwa zimefika ngapi. Kila siku kuna wimbo mpya unapigwa redioni, unaoelezea matendo makuu. Kama zamani watu waliweza kuimba Paulo na Sila eti waliomba tu gerezani. Eti jamaa walikuwa wanaomba tu gerezani, watu wakatunga wimbo eti. Sasa hii leo mambo yanafanyika makubwa zaidi. Maana yule alifungwa kule. Sasa hii ni historia kabisa. Manager wa radio, hebu tueleze bwana.
Ni nyimbo nyingi baba. Mpaka sasa hivi tuna nyimbo 35 na hizo ni zile ambazo tumezichagua. Of course kuna wengine wanaimba alafu tunawaambia karekebishe sehemu fulani. Kwa hiyo nyimbo ni nyingi baba.
Kwa hiyo zilizochaguliwa kabisa kwamba zimepitishwa karibu 35.
Ndio baba.
Jamani, si mnaona sio kidogo? Ni nyimbo nyingi sana. Ni albamu ngapi hizo? Hizo ni kama zingeweza kuwa albamu ngapi hizo? Zingewekwa kwa mtindo wa albamu ya nyimbo 8 8. 5 zinafika.
5 Ndio.
Au 6. Si kwa ule wingi sijui kweli, hii inashangaza. Si labda na nyie mtafute historia. Tafuteni historia na tatizo mnakaa sana. Nendeni kwenye Google historia ya kiongozi wa dini yoyote nchini aliyowahi kuimbiwa nyimbo nyingi namna hii. Google. Wewe ndio ulioimba ule wimbo?
Ndio.
Anasema tuna imani, tunamwamini, tuna imani naye. Nani alikuambia uimbe huu wimbo? Au ulisikiaje? Kwani uliamua kuimba?
Shalom mwanangu, shikamoo baba.
Marhaba.
Anti yangu alikuwa anataka sana kukusifu na alikuwa na imani sana. Sasa alikuwa hana way ya kukufikia.
Oh.
Sasa akaniambia kwamba hajui kuimba lakini alikuwa anajua kutengeneza. Sasa akaniambia chukua hii mistari uende labda ukafanye na Michael ataweza kukusaidia.
Na kuwa touch. Hebu good luck niletee milioni 1 pale kwenye briefcase. Da. Se. Unasema anti yako alikuwa anataka kufanyaje lakini hakujua namna
Ya kufikia.
ya kunifikia.
Ndio.
Kwa hiyo akaamua kutunga.
Ndio.
Yeye anakaa wapi sasa?
Tunakaa Kijenge.
Oh. Du. Se. Unajua kuna tofauti ukiimbiwa wakati uko hai na ukiwa umekufa.
Tofauti ndo hii, umeniona nimetoa machozi. Hii ndio tofauti sasa. Sio mijitu inangoja ushaondoka ndo inaanza. Unafiki tu. Hao watu wanaweza kukuambia vitu ukiwa hivi kabisa hai. Huo ni ukweli zaidi. Kijana wangu, imba ukiwa umeshika na hii milioni. Imba ukiwa umeshika, na ninakubariki mambo yako yote yafanikiwe, na yule anti yako nambariki. Yuko hapa?
Yupo.
Yuko wapi? Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unatamani kuniambia maneno kama haya, lakini ikawa unaniamini kabisa maneno niliyoyatamka.
Nikamwomba Michael anisaidie.
Unajua, wanaposema wananiamini, usichanganyikiwe, maneno ya kawaida. Hata wewe ukitaka kumpa mtu hela apeleke benki, lazima umwamini. Kuna misemo ya kawaida tu ambayo nothing serious, ni kuelewa tu lugha. Ni kuelewa tu lugha. Sasa sema, lete milioni nyingine bwana. Lete milioni nyingine. Se, amenitouch sana. Kwa kweli wamenitouch hao. Wamenigusa sana kwa kweli. Da. Wamenigusa sana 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 sana. Wamenigusa sana sana sana. Wimbo huu kwa kweli uligusa watu wengi sana. Asante sana. Uligusa watu wengi wiki hii. Msaidie kumwambia achukue basi. Basi leo umenifikia. Leo umenifikia na nimetamka mambo yako yastawi yote. Yote yastawi yote. Ah, jamani. Kwa kweli imenitouch. Hebu tumpe Yesu makofi ya utukufu. Asante sana. Yes, sasa tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi alafu tumsikie huyu mtoto aimbe. Hiyo milioni ya kwako hiyo. Ni ya kwako hiyo. Unaenda kufanya na wewe vitu vyako muhimu. Umeimba vizuri sana.
Asante.
Hebu imba basi nikusikie.
Kwanza nakushukuru Mungu kwa zawadi uliyotupatia tena. Umetuleta mikono salama, tumeanza mpaka sasa tunapokwenda, hakika tutafika salama. Anaupiga mwingi baba, balozi wa amani baba, anaupiga mwingi baba, baba la baba anaupiga mwingi we, anaupiga mwingi baba, na sapoti ya bagui ya chagui, anaupiga mwingi baba, kiboko ya mapepo na majini, anaupiga mwingi baba, kiboko ya nira na kongwa, anaupiga mwingi baba. Watapita wapi?
Tuna imani naye, tuna imani na GeorDavie,
Tuna imani naye, tuna imani na GeorDavie,
tuna imani naye, tuna imani na nabii mkuu,
tuna imani naye, tuna imani na nabii mkuu,
tuna imani naye, tuna imani na Roho mkuu.
tuna imani naye, tuna imani na Roho mkuu.
Wendo kiboko yao,
Hao wachawi,
tena kabali yao,
hayo magonjwa,
wendo.
Anaupiga mwingi baba, anasapoti bajaji na magari, anaupiga mwingi baba, anapenda paka na muziki, anaupiga mwingi baba, baba la baba, balozi wa amani, anaupiga mwingi baba, shujaa wa imani Tanzania, anaupiga mwingi baba, watapita wapi? Anaupiga mwingi baba.
Tuna imani naye, tuna imani na GeorDavie,
Tuna imani naye, tuna imani na GeorDavie,
tuna imani naye, tuna imani na nabii mkuu,
tuna imani naye, tuna imani na nabii mkuu,
tuna imani naye, tuna imani na Roho Mkuu.
tuna imani naye, tuna imani na Roho Mkuu.
Wimbo unaitwaje?
Tuna imani naye.
Asante sana, asante sana, nakushukuru Nawashukuru. Naona amekusupport vizuri sana Asante sana, Mungu awabariki.
Ndio.
Jamani, hebu tushereheshe makofi kidogo. Sawa sawa. Tunaweza kuketi. Asante sana. Umenitouch kwa namna yake. Kila mtumishi alipata nafasi yake maishani ya kufanya yale yaliyoitiwa. Kama yalitiki, yalitiki. Kama hayakutiki, nani alaumiwe? Na wakati ukishapita, ukiangalia ya mwenzako ukaona inang'aa, ukaanza ngenge ngenge ngenge, tunarudi pale pale. Where were you? Where were you? Ni somo kubwa la kujifunza.